Miezi 6 zimepita. Kinara na aliyewahi kuwa waziri mkuu kwenye serikali ya mseto Raila Odinga, Enigma, Nyundo, Tinga, Baba kufikishwa nchini. Mwili huo ulitolewa nchini India na Wakenya wakajitokeza kuupokea kwenye uwanja wa ndege. Viongozi mbalimbali wakijazwa na huzuni, huku taabani na huzuni mkubwa ukijaza nyuso za Wakenya, wafuasi wake ambao sasa walijua kwamba safari yake, safari ya baba yao, safari ya Tinga, safari ya Nyundo, safari ya Enigma, safari ya Father of Democracy, wengine walivyomuita, ulifika kikomo. Nduru, kelele, vigelegele na nderemo ulijaza huo uwanja wa ndege, huku wengi hawakuamini iwapo jeneza hilo lililobebwa likifungwa na bendera la taifa kwa ukweli ulikuwa umebeba mwili wa Raila Odinga. Wakenya hao waliofika kwenye uwanja wa ndege wakibeba mabano pamoja na matawi, huku wakiendelea na nduru na kelele wakitaka mwili wa Odinga uachwe na maafisa wa polisi utekeleze shughuli ya kuibeba mpaka katika sehemu ya kutazama. Baada ya muda mchache, uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta uliendelea kujazika furifuri, kwani umati wa watu hawakuamini kwamba ilikuwa ni ukweli. Jeneza hilo lililokuwa limebebwa na maafisa wa polisi waliopiga daluga na mavazi rasmi ya kazi ulikuwa umebeba mwili wa Raila Odinga. Ukitazama vizuri, wamama, watoto, wazee walikuwa wakipiga nduru wakililia kinara wao ambaye kwa wakati huo sasa alikuwa ashaanza safari yake ya mwisho. Kelele na nduru huku kiendelea, maafisa wa polisi nao walikuwa wakiendelea kuweka mikakati na mpangilio thabiti wa kuhakikisha kwamba mwili wa Odinga umefikishwa mahali rasmi ambapo utawezeshwa kutazamwa baada ya kufanyiwa mabadiliko ilivyotakikana kisheria. Wakenya bado wakijazwa na huzuni, uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta bado umetulia. Sio kutulia, ni kutulia na utulivu wa heshima wa mwili wa Raila Odinga ambayo ulikuwa ushafikishwa pale. Maafisa wa polisi wanaonekana wakishika jeneza la Raila Odinga na kubeba. Ishara tosha utakuwa unawekwa kwenye gari la rasmi la kubeba viongozi walioaga dunia chini ya taadhima uongozi wa taifa. Raila Odinga alikuwa miongoni mwa viongozi katika bara la Afrika na hata dunia mzima ambao waliheshimika zaidi licha ya kutowezeshwa kuwa katika kiti cha urais. Wengine wakisema alikuwa na nafasi na kushinda, lakini hakuwahi tangazwa kama rais mteule. Aidha, ndiye mmoja tu peke yake aliyewahi ataapishwa kama rais wa watu, marais wa wananchi nchini Kenya. Siku hiyo, gari la kiheshima, gari la taifa la Kenya, gari la kijeshi ulibeba mwili wa Odinga, maafisa wa polisi wakizunguka jeneza hilo kwa kuilinda na kuonyesha heshima ya kipekee, huku aina zozote zile za kijeshi na maafisa wa polisi wakiendelea kusindikiza mwili wa Odinga. Ilikuwa ni siku la huzuni sana, umati likisindikiza Raila Odinga katika sehemu ilivyowekwa. Uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta bado ulikuwa ukiendelea kujazika furifuri, lango zote zimefunguliwa wazi, wengine wakiendelea kuingia ili waone iwapo kuna uwezekano wa kutazama mwili huo, lakini ulinzi mkali uliowekwa pale lazimu gari lile la kipekee la taifa kuweza kuendelea na safari la kusindikiza Raila Odinga. Kwa wengine wetu tulikuwa tunafikiria kwamba labda ni taarifa ya uongo alikuwa ameaga dunia Raila Odinga, lakini baada ya mwili kufikishwa nchini ilikuwa ni ukweli kwamba hakuna wakati wote wa kuweza kusikiliza sauti yake Raila Odinga akisema "Baba Nyundo" mara nyingine tena.
Mabarabara ya kutoka katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta yalianza kujaa baada ya muda usiokuwa mrefu, huku Wakenya kutoka katika sehemu mbalimbali wakiendelea kujaza barabara hilo wakiwa na mtazamo kwamba huenda wakapata nafasi wa kuutazama mwili wa Odinga. Msafara sasa ulikuwa ukielekea polepole ili mwili wake uweze kufikishwa mahali ilivyoratibiwa na serikali. Kumbuka walisema kwamba Odinga mwenyewe alieleza baada ya kufa kwake azikwe chini ya masaa 48. Na kutokana na mpangilio thabiti alisema kwamba lazima azikwe kando ya mamake Mary Juma. Umati huu unaendelea kusindikiza jeneza la Odinga kwa heshima na taadhima, upole na utulivu, lakini ubavu wa ukali na maumivu ukiendelea kujaza vinywa vya Wakenya. Wafuasi wake wakikosa kuamini kwamba ilikuwa ni mara yao ya mwisho kutazama mwili huo na kuweza kuona jeneza la Odinga, na sasa wakilinganisha yale aliyofanya miaka na miaka kwa taifa. La umuhimu ni kuweza kuleta hali ya utulivu baada ya kelele na mpurupuko wa masheheni za siasa zilizotokea baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, 2008. Hapo ndipo Odinga aliteuliwa kuwa waziri mkuu kwenye serikali ya nusu mkate. Baada ya hapo mwaka 2013, 2017, 2022, zote kwa majaribio, Odinga hakuwahi tangazwa na tume inayosimamia uchaguzi IEBC, huku Wakenya wakiamini kwamba ni rais aliyechaguliwa, lakini hakuwahi pata nafasi la kuingia kwenye ikulu ya rais kuongoza taifa. Shughuli hii bado liliendelea, msafara polepole, jeneza la Odinga likipiga hatua polepole, ukiangalia mbinu wa kuupeleka katika sehemu iliyofaa ili Wakenya wengi walijaza uwanja huo uweze kuwa na nafasi wa kuutazama. Mwendo wa magari yalionyesha pia maumivu, huku Wakenya wakiendelea kujaza baadhi ya mabarabara ambayo pengine yangetumika kusafirisha mwili kwa hali ya kasi, lakini ilikuwa ni lazima mwili wa Odinga upelekwe kwa heshima ilivyotakikana na Wakenya. Msikilizaji, kufikia hapo ni awamu ya kwanza ya kumbukumbu za Odinga. Mimi niite Newton Ouma.